Swala zako ni mzuri zote. Mwanamke una hali mbili, akiwa na mimba au akiwa anyonyesha. Ikiwa kufunga itamdhoofisha, itamfanya mgonjwa au itamharibia afya yake, anaweza kula ikiwa yeye mwenyewe, na atalipa baada ya kupata afya. Ikiwa ogopa mtoto ndio utadhurika wa matumboni au mtoto mnyonyeshaye, atakula kisha atalipa, atoe na fidia, sababu amemwogopea mwingine. Akijiogopea mwenyewe hatoi fidia, akimwogopea mwingine atatoa fidia. Fidia ni kibaba, maanake kilo 2.25 ni vibaba 5, ni siku 5. Okay. Hii kwa ufupi ndio jawabu. Masala marefu kuna mashekhe watakueleza namna waliosema ulama. Hii ni kusaidia kwa ufupi. Ama masala ya biashara, ikiwa biashara ile mtu ule yampasa saumu na wewe ukajua saumu yampasa, amenunua vile vitu na atakwenda kula, hufai kumuuzia sababu umemsaidia kwenda kula. Ikiwa mwenyewe imempasa saumu lakini hatokula, ataziweka wakati wa kula, unaweza kumuuzia. Au ni vibichi utamuuzia, azile asile, maana kibichi hakiliwi, alokula ni yeye kwa ujeuri wake. Ama kibivu mpaka umjue atakula hivi sasa huyu, na saumu haimpasi au yampasa. Ikiwa saumu yampasa kabisa, ni Muislamu, si mgonjwa, si msafiri, hana udhuru, ukimuuzia utakuwa umemsaidia asifunge. Lakini ni mgonjwa, umemwona mtu ni mgonjwa au umemwona ni msafiri usiwa hapa, shauri yake mwenye kitakula akitaka kula. Au ni kafiri wa asili ambao kama si Muislamu kabisa, unaweza kumuuzia, sababu yake huwezi kumlazimisha asokuwa Muislamu kufunga, lakini utamkataza asivunje heshima akala barabarani kuwadharau Waislamu. Na uzuri wewe ujichunge, uuze vitu ambavyo kwamba si tayari. Zile tayari ungojee karibu ya magharibi uuze, kama bajia zako, sambusa, ungojee bado robo saa pale uuze, na Mungu atakubarikia kufanya biashara namna hiyo.